Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tuliunda tume ilikuja hapa kuja kukagua, imejiridhisha kwa gharama ni kubwa zaidi kuliko halisia. Tumewaondoa, hawatakiwi kuishia hapo. Tumeleta TAKUKURU, lakini tulileta pia timu yetu kutoka TAMISEMI. TAKUKURU wamesema wachukuliwe hatua, mpaka leo hawajachukua hatua. TAKUKURU mpo?
Tupo.
Haya, hii hatua gani mmeichukua? Maka waziri alichofanya ni kuwaondoa, kuwaweka pembeni. TAKUKURU mmechukua hatua gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, TAKUKURU tumefanya uchunguzi, tumepita eneo lote, tumepata dokumenti zote.
Ndio.
Sasa ikaja ishu kwamba tunaangalia value for money kwa maana ya construction hii, tukaomba tupatie wataalam sasa wakuja kuipitia barabara yote, wafanye analysis ya kile ambacho actual cost na kile ambacho kimeongezeka, ili tuweze kushauri namna ya kuchukua hatua.
Mnachukua muda gani mpaka kufanya kazi hiyo? Na kwa mara ya mwisho mmekabidhi taarifa lini? Ile taarifa mmenipa mwezi Aprili, leo mwezi gani?
Ni mwezi wa 8 leo,
Mliyasema hayo mwezi wa 4, leo mwezi gani?
mwezi wa 8 mheshimiwa.
Hamjakagua tu miezi mitatu.
Wataalamu walishapita wanafanya analysis.
Wataalamu hao wa miezi minne hii ni utaalamu gani huo? Miezi minne kuja kukagua tu hapa kutoka pale mpaka hapo kujua thamani, miezi minne. Mmenipa taarifa mwezi wa 4, katikati ya mwezi, kwamba tunakwenda kuunda timu ya kuchunguza zaidi.
Ni kweli
Hivyo kuunda timu ya kuchunguza zaidi miezi mingapi? Miezi minne. Haiwezekani. Tunafanya kazi slow.
walishapita mheshimiwa,
Nilitegemea leo mngeniambia tulishachukua hatua mwezi wa 5 au wa 6 maximum. Leo unazungumzia mwezi wa 8, mnasema kuunda timu. Mmeshaunda hiyo timu? Bado.
ilishapita Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio inafanya analysis ya kile walichokiona.
Haya, matokeo. Analysis maana yake nini? Analysis maana yake nini? Wewe umegundua kama huyu mtu amefanya makosa, umegundua na vigezo vipo. Analysis ya nini? Peleka hao watu mahakamani.
Ndio
Waziri amewaondoa wizarani, hawezi kuishia hapo. Itakuwa ni mchezo wa watumishi wanakula fedha, wanafanya vitu kwa makadirio ya juu, serikali inaingia hasara, halafu tunaishia kuwatoa tu. Itakuwa ni mchezo, kila mmoja anaondoka tu, amechukua anaondoka. Haiwezekani.
ni kweli Waziri, tawapeleka
Peleka mahakamani, kamilisha analysis. Leo tarehe ngapi?
leo tarehe 16.
Tarehe 16. Haya, niambie utachukua siku ngapi kukamilisha na kuwafikisha mahakamani? Nataka nisikie kabisa wameenda mahakamani.
Naomba mwisho wa mwezi huu Mheshimiwa Waziri Mkuu, 16,
Leo tarehe ngapi? Tatizo ni nini? DPP si yupo?
si 14 yupo
DPP yupo. Na nyinyi si mna mamlaka kwenda mahakamani moja kwa moja?
hapana, tunapitia kwa DPP.
Kukutana DPP mnachukua siku ngapi? DPP si yupo hapa hapa?
Yuko hapa.
Kwa nini niende mpaka tarehe 10 na ngapi, siku 15 zote? Nawapa siku 4. Leo tarehe ngapi?
16
16, 17, 18, 19, 20, deadline watu waende mahakamani hapa.
20.
Ita yeyote huyo aliyehamishwa hapa arudishwe, huyo mkurugenzi aliyewekwa pembeni arudishwe, na huyo na nani mwingine?
Nashukuru
Nani mwingine? Msimamizi msaidizi nani? Edward Zile aule, rudisha wote, peleka mahakamani. Hatuwezi kufanya mchezo hapa.
sawa, nashukuru
Hii fedha ya wananchi. Mheshimiwa Rais amekuja hapa bado mnajidai tu. Na alitoa maelekezo, hamfanyi maamuzi. Waziri peke yake ndo ameact. Nyie hamjafanya, mnasema analysis na nini? Hakuna analysis hapa. Mmeshagundua mfanye makosa, peleka mahakamani. Hawa washauri hawa lazima muangalie hawa.
mheshimiwa.
Wanawashauri kwa bei ya juu kwa sababu naye ni mfanyabiashara huyu. Huyu anafanya biashara.
Ni kweli
Ametoka Korea kuja hapa kufanya biashara. Nyie anawapa makadirio ya juu, nyie hamjui uhalisia wa mali zetu hapa ndani. Hii fedha sisi tunakopa, tunalipa kutokana na kodi ya wananchi. Kama tuiangalie, tunaongeza madeni ndani ya serikali. Haikubaliki. Mahakamani lini?
tarehe 20.
Ndio. Nataka nione tarehe 20 watu waende mahakamani. Hizi taa hizi nguzo moja milioni 2 tu.
Nashukuru
Miti 80 bei gani? Kilomita moja milioni 500 mpaka bilioni 1 pamoja na madaraja hili ndio lijengo. Haiwezi kuwa bilioni 5, haiwezekani.
ni kweli
Kilomita 1.8 bilioni 5 milioni 500. Tungemudu kujenga barabara sisi nchi nzima? Mnataka tujenge barabara tena nyingine au hamtaki tujenge? Nataka Mheshimiwa Samia Suluhu asijenge barabara nyingine, si ndio?
hapana.
Tutacheza na njia yote ambaye anafanya mchezo huko ndani. Nataka tujenge barabara sasa za kutoka wilaya mpaka wilaya kwa utaratibu huu, kilomita 1 bilioni 5 tutajenga barabara sisi?
Maelezo haya bado sijashiba nayo. Sasa nawapa wiki, kutane na Manispaa Temeke, mjadiliane kitu ambacho kinaleta tija eneo hili, na mweke utaratibu na mtafute fedha haraka sana. Mmeshaomba fedha nyewe mkanyimwa. Kwani Magomeni si mlipewa bilioni 10 ya papo kwa papo? Mliomba hapa bilioni 10 mkashindwa. Mbona mnabishana? Mtakuja kupata shida hawa huko baadaye, kwa sababu watu wanaingia himaya, sawa? Watu wameshaanza kujenga na fence pale. Kwa hiyo wiki moja hii nipate majibu ya eneo hili. Nimelipitia hapa kwa sababu liko hivi hivi kila siku. Hakuna kazi yote na panazidi kuwa pachafu. Hiyo shule iko katikati ya jiji, umeiona? Umeona hizo bati? Hiyo ndio shule ya jijini hiyo. Kwa lazima pia shule hii ipate consideration, ijengwe tena vizuri. Moja kati ya mipango yenu wote wawili, Temeke na nyie, hii lazima ijengwe vizuri. Kamanda TAKUKURU, hapa panatakiwa hili jambo tulijue. Mkurugenzi gani alikopa bilioni 19 na ujifunze kwa ajili ya nini? Halafu mkataba ulisema wana grace period ya miezi 6 na kuendelea. Wao wamelipa mwezi wa pili, hela walitoa wapi kama hawajazitumia zile za mwanzo? Na kwa nini waliharakisha kuzilipa? Na je, ziliingia benki? Mbili, tafuta mweka hazina aliyehusika kuikopa hiyo fedha bilioni 19, arudishwe Temeke kuja kujibu.
Ndio.
Hawezi kuhamishwa huko akiwa na matatizo. Na kitendo kilichofanyika manispaa, wale wenye shida shida wale wote wamehamishwa haraka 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 haraka. Kila anayekuja hapa na miezi miwili na mwezi mmoja na miezi mitatu. Mlikuwa mnakimbiza haya, mlikuwa mnajua. Mwanasheria unajua kila kitu. Leo unasema mradi huu hujui na unajengwa huko chini ya manispaa yako, na hakuna mkataba unaoweza kuingiwa ndani ya halmashauri bila wewe kujua. Alafu unasema unajua, na unasema mimi nilikuwa naandika madokezo. Ulikuwa unaandika madokezo ya nini na wewe hujui? Maana yake hujui kitu. Huyu akae pembeni kwanza. Hajui, hawezi kutuongozea halmashauri yetu. Alafu anadanganya, anabadilika, nilikuwa naandika dokezo. Alafu anatetewa, huyu ndio alikuwa mpiganaji, alikuwa anapigania nini?
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.